Mduma.
Yanga ameweza kupeleka mashambulizi langoni kwa Mgambo, na ukiangalia sasa hivi takriban dakika 5 mipira yote imekuwa ikienda katika lango la timu ya Mgambo. Sasa huku sijui ni kukosa stamina au ni nini, lakini tayari umiliki wa mpira umekuwa mzuri kwa timu ya Yanga, na kama wataendelea hivi basi wanaweza wakapata bao.
Yanga wanaliandama lango la timu ya Mgambo kama nyuki. Sina shaka wanatafuta bao la kuongoza katika dakika hizi za mwisho mwisho kabla ya kumalizika kwa pambano hili. Haruna Niyonzima, moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, anakwenda kupiga mpira sasa, amekwisha anza. Juma Abdul Jafar, gongo la cheza tena mpira huku, jaza tena kwenda kule katika lango lile.
Simon Msuva baada ya kosa kosa nyingi ameweza kusawazisha makosa yake, na kama tulivyokuwa tunaongea na Mvula ni kwamba kwa mashambulizi haya yanayoelekea langoni kwa Mgambo chochote kinaweza kutokea, na hicho chochote ni goli ambalo limeingia dakika 76 ya mchezo kupitia kwa Simon Msuva. Juma Pondamali Mensah anaonekana akinyoosha mikono yake pale kuonyesha kwamba tunasonga mbele. Pa Sherman akimpongeza Simon Msuva, mfungaji kinara kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Jitihada zake zinaiwezesha Yanga kuwa mbele kwa bao la kwanza katika dakika ya 78, na mashabiki wachache waliosafiri kutoka jijini Dar es Salaam na kokote kwingineko, kama ambavyo unavyoweza kuwaona wakiamsha hamsha kwa shangwe za bao ambalo kwa hakika walilazimika kufanya subira hadi dakika.